Karibu Tuzo Online.
Alikuwa kama haiposti kipindi cha nyuma, alikuwa anaposti na Simba vitu vingi sana, lakini kama katikati alisimama. Sasa hizi tumeona ameita timu Dubai kwa maana kwenda kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na ligi kuu na klabu bingwa barani Afrika. Tutegemee kuiona Simba inarudi kwenye zile nyakati za misimu minne baada ya boss kuelekea kama anakuwa na ukaribu zaidi kwa saizi.
Hapana. Hapana. Kwa nini nakwambia hapana ndugu yangu? Sababu kuu moja. Kwanza unatakiwa uzingatie wachezaji ulionao. Wale wachezaji mimi nakwambia uwachukue hata uwapeleke Brazil wakaishi mwaka mzima.
Wa Simba hao.
Wale walionao akina Kibu. Yaani Kibu aweza kaenda akaishi Brazil mwaka mzima akarudi akabadilika kwa Ronaldo. Aweza kaja akabadilika kwa Mayele. Yaani hata ule Kapama wamemchukua Kapama sasa hivi, ndio ameenda naye Dubai.
Yes,
Arudi abadilike awe kama Khalid Aucho, hilo haliwezekani kamwe na wala haliwezi kutokea. Yaani ni kama wameamua kwenda kuwapa starehe wale wachezaji, wabadilishe mazingira, kuona sehemu ambazo hawajawahi kuziona. Wakirudi watarudi kwenye quality yao ile ile.
hakuna kinachobadilika.
Hakuna atakayebadilika hata huyu. I swear nakwambia, yani nakwambia hilo leo. Pamoja na mwalimu mpya, wana makocha watatu, wana huyo, wana Mgunda na Matola, wachanganye uwezo wao wote.
Robertinho wote.
Wote wachanganye watatu, wapambane kumbadilisha Kibu aje kuwa Mayele. Wapambane kumbadilisha Kiombo kwa labda hata Kiombo awe hata kama Clement tu. Abadilike tu Kiombo awe hata kama Clement, haiwezekani.
Clement.
Wambadilishe mchezaji Kibu Denis awe kama Bernard Morrison, haiwezekani. Yaani hiyo haiwezekani. Waende Dubai, wachukue wachezaji wapeleke Brazil, wapeleke Argentina kwenye kombe la dunia sasa hivi, wakakaa hata na kina Messi miezi mitatu.
Mabingwa.
Wakirudi kwenye ligi kuu Tanzania bara, wakutana KMC chuma, wakutana Yanga chuma, wakutana Singida chuma, wakutana na Azam ndo usiseme. Watakula lungu sasa hivi hata 3-4. Kwa nini? Wachezaji wao ni wa kawaida mno. Wachezaji ni wa kawaida mno. Hata uwapeleke wapi wale, hata ukawachukua ukawapeleka peponi, wakakae na malaika, uwarudishe, hawawezi kuleta ile performance ambayo yani wanabadilika nini? Kwanza Kibu, mfano Kibu anabadilika kitu gani? Au tumwache Kibu, Kapama anabadilika nini? Erasto Nyoni saizi kwa umri ule unataka mpeleke Dubai au kimrudisha anabadilika kitu gani? Okwa sijui okwa sijui ukwa okwa hao wanabadilika kitu gani?
Kuna Okra, kuna Okra.
Hamna watakachobadilika, mpira wao ndo ule. Na saizi mchezaji ambaye una uwezo kumbadilisha kwa kumtoa Tanzania kumpeleka sehemu nyingine akajifunze, mchezaji ambaye ana chini ya miaka 12. Hawa ambao tunasema chini ya, yani hata kama Clement sasa hivi unaweza ukamchukua ukampeleka Ulaya akakaa na watu wazungu wa Ulaya, akirudi anabadilika na kuwa mtu hatari zaidi ya unavyomwona sasa hivi. Kwa nini? Bado mdogo, anapokea, kichwa bado kinapokea, mwili bado unakuwa. Hata akifanyishwa mazoezi anaingia, hata mwili utabadilika. Mfano mdogo tumwangalie Kevin John alivyoondoka na sasa hivi alivyo. Yaani unaona kuna vitu, na bado Kevin John bado anaendelea kupokea. Sasa hizi Kevin John hata akicheza mpira unamuona yeye hana tofauti na kina Mbappe, hana tofauti na wale kina Rashford, hana tofauti. Ni quality ile ile tu. Kibu miaka sui, yani kadanganya umri, ukimwangalia mpira jui. Yani hata akienda akakae miaka 15 arudi hapa hajaisaidia timu ya taifa, hakuna kitu. Mchukue huyo Kapama, sijui Kiombo, sijui nani, hamna chochote ambacho atakuja kukuletea hapa cha maajabu. Kwa hiyo walichofanya kwanza ni utoto, ni ujinga. Timu haina fedha ya kusajili, timu ina wachezaji wa pamoja na kurudi, kama yeye anarudi na kuondoka, yani mtu akususa anawachezea akili mashabiki wao, sababu wewe uwezekani tajiri leo upo, kesho haupo, leo upo mara umesusa, kajisemea George Job, manake nimemsikia George Job anasema atuchanganya tu, mara yupo mara aposti mara asiposti, anakuwa yani kama mtu haeleweki.
Lakini boss kama karudi, sanaisha ni majukumu mengi, majukumu labda mengi ile.
Basi kabidhi secretariat zipo nyingi, kabidhi, kwani si kuna ma CEO kwenye timu yao? Kaa pembeni, waache ma CEO afanye kazi. Wewe mara uko fronti mara haupo, ueleweki. Sasa ndio hicho ambacho anakifanya sasa hivi, anachokifanya zile pesa za Dubai kwa akili ya kawaida, mimi nakwambia kuwachukua wale wachezaji wote akina Chama, wakina Kibu nani ambao wamewapeleka huko, ukijumlisha nauli, sehemu ambayo wanaenda kulala, gharama zake, mimi nakwambia wangeenda wangemchukua yule hata Kazadi, wangemsajili, wangemchukua Kazadi, hela zile za nauli ambazo wametumia kwenda na zile ambazo wanatumia kula huko Dubai, kupanga nyumba ambazo wanapanga ambazo wataishi kwa hizo siku 3-4 ambazo watakuwepo Dubai, wangeweza kumchukua Kazadi, Saizi Makusu yuko free, wangeweza kumpata Makusu.
Aliwa Singida.
Tunavyozungumza sasa hivi, hata wangeweza hata kwenda kumpata hata Mudasiri kwenda kuziba ile mianya pale katikati kwenye timu yao.
Mdasi tumemchukua nyie.
Sasa si kwa sababu walikuwa hawana hela, kwani Mudasiri alikuwa free agent? Si wangeweza kumpata hata Mudasiri, angewasaidia. Kwani kuwa na Mudasiri na kuwa na Mzamiru kipi bora? Au kuwa na Mudasiri na kuwa na Kapama katikati au Erasto Nyoni kipi bora?
Kwa hiyo nataka kuniambia Mdasi na Mzamiru.
Yaani wanachezewa akili, wale wanachezewa akili. Tena unajua kwa nini? Vile kama ambavyo wamesema wana wachezaji madunduka, madunduka sio kama unayajua. Inawezekana madunduka hayajui. Kwa sisi Wazalamo madunduka kwenye nazi, yani unavyoona mnazi kama ule mnazi. Kwenye mnazi, kabla nazi haijafikia kwenye nazi, kuna kitu kinaitwa kidaka. Kidogodogo hivi, kidogo kinaitwa kidaka. Baada ya kidaka kinakuja kitu kingine kinaitwa kitale. Baada ya kitale kuna kitu ndo kinakuja kinaitwa nazi. Hii ya kupikia hii ambayo yenyewe yani kabla nazi inakuja dafu kwanza.
Yenyewe. Dafu.
Dafu lile ambalo unaona watu wanauziwa buku 500 unakunywa na maji safi kabisa. Dafu, baada ya dafu inakuja nazi. Sasa ikitoka kuwa nazi ile inayoharibika sasa, unakuta nazi labda imeanguka, inaoza, inatoa funza ile imeoza, yani haifai hata kwa matumizi yoyote. Hata kutengenezea mafuta ya nazi haifai. Lile ndio linaitwa dunduka. Yani majitu ambayo hapa yani hamna haja, haifai hata kutumia chochote.
Ndio dunduka.
Lile ndo dunduka.
Kwa sababu dunduka ni
Kwa hiyo unavyoona hata yule Mzalamo akasema wachezaji wake wamepangiwa madunduka matupu. Yani ni majitu yaliyooza, hayafai kupeleka popote. Yani lile ndo dunduka, yani ukiambiwa hili dunduka halifai hilo kupeleka hata sokoni ukasema jamani wazee tengenezeni mafuta ya nazi, halifai. Yani hilo ndo dunduka la mwisho. Yani halifai kwenye matumizi yoyote. Kwa hiyo yale madunduka ukiyachukua hata ukayapeleka India hayatumiki, ukiyapeleka Dubai hayatumiki, hayafai hata akirudi hapa hayana matumizi yote, yale yameoza.
Kwa nataka kuniambie Godi, kwa mfano kama Kibu unayomzungumzia, yani Zifu hata kwenye kikosi chenu cha pili hawezi kukaa.
Sio cha pili, hata cha tatu. Hivi mimi nimwache yule mtoto under 20 ambaye kacheza anaitwa nani huyu mtoto anatumia left footer ambaye Mapinduzi kasumbua sana, anaitwa nani huyu kijana katoka under 20. Yule dogo ni balaa shekhe, ninavyokuambia. Yaani yule mchezaji na naamini kwenye hili dirisha hili ambalo watu wanaongezwa, Mwalimu Nabi lazima muongeze yule, amlete kwenye ligi kuu. Kwenye FA utamuona balaa lake. Yule mtoto ana balaa, sio mchezo. Yaani yule dogo anajua mpira. Sasa yule si bora nibaki na yule kuliko kubaki na kumchukua Kibu aje Yanga. Yanga anakuja kufanya kwa kikosi cha tatu.
Lakini Kibu amefunga cha tatu.
Sio cha kwanza wala cha tatu. Hafanyi kazi yoyote na wala hana namba.
Atakaa benchi.
Hivi mimi na Clement Nzinze. Huyo Kibu anakuja kucheza nafasi ya nani kwenye hicho kikosi cha kina Clement? Achana na hichi cha kina Mayele, maana hichi cha kina Mayele kikubwa sana. Hiki cha kina Mayele yuko mbele, yani yuko Mayele, yuko Musonda, sijui yuko Molsoni, yuko Aziz Ki, anaenda kucheza. Yani mimi kwa watu niweke nje nimpange Kibu. Hivi nina akili kweli? Yani wale hawana akili, yani hapa padogo pa kufikiria. Kama una uwezo wa kuwa na hela ya kwenda Dubai kukaa na wachezaji siku 5, huwezi kuchukua ile hela ukaenda kusajili watu. Una sweka, kwani usimchukue Kazadi yule pata ameenda Singida, kwani aende Singida? Si unanielewa? Watu wanachukua kule, angalia kule wakina Dalio wale pale. Midfield Gomez yule pale kwa Singida. Unashindwa kwenda kungoa wachezaji Singida pale. Yaani Singida wanakuzidi uwezo wa kifedha, wanamiliki wachezaji wakubwa kuliko waliokopo huko Madunduka FC. Blaza, wale wamebugi. Na huyu rais wao wa mchongo, si wa heshima, si wa nini? Huwa mchongo tu. Anakuja na walaghai siku mbili tatu, akishaona amepigwa mechi mbili anakaa pembeni. Yule hapendi aibu, yule anapenda raha. Yaani yeye timu ikiwa nzuri ndo aonekane. Timu ikiwa ovyo hayupo. Hapo kawadanganya siku mbili tatu. Kwa sababu kaona hawa watu wako klabu bingwa, anajua kwamba kama wakifanikiwa kwenye makundi wakivuka kuna mteo utaingia, yeye ndo tajiri anataka azicontrol zile hela. Ndo anachokitega. Sema kwa sababu yale madunduka yashaoza huku kuanzia mashabiki, wanachama wao mpaka na naniliu na wachezaji wao. Yaani hapa hapajazibuka sababu ndo madunduka yenyewe yashaoza. Hayajajiongeza, lakini yule pale jamaa kaja kutega sababu anajua makundi. Kivyo vyote wakiweza kupenya kuna mteo unaingia. Sasa ule mteo unaoingia, ule muamala ule ukishaingia, anataka enda ka control ule mtee. Inawezekana kwenye biashara Januari huku kwake kushayumba, achukue ule mtee atie kwake.